RALLY BWALYA, karibu sana Tanzania. Fungua Biblia, kitabu cha Marko 9 ule mstari wa 5. Makala hii imeandaliwa na Falkhani Kiam Junior na kusomwa kwako na mimi Kefa Sika. Mpiga picha mmoja wa Getty Images aliwahi kuishangaza dunia. Alifuta lensi yake vizuri sana katikati ya kilio na mateso makubwa ya tsunami pale Indonesia mwaka 2007. Alimuona kijana akavalia uzi wa CR7 akiwa amezungukwa na maji. Alipiga picha bora ya maisha yake. Nikajiapiza mara 1662 kuwa sitoitoa picha ile moyoni mwangu. Nipo tayari kufunga moyo kwa kufuri, kisha nitupe mbali funguo yangu, lakini kuishi kwingi ni kuona mengi. Ni miaka 13 imepita, nimeona picha nyingine tena ya mchipolopolo mmoja. Ikiwa imetimu saa 12 jioni kwenye mji mkuu wa kibiashara Tanzania, Dar es Salaam, kwenye kata ya Temeke, ikiwa ni sawa na saa 11 jioni Lusaka, kusini magharibi mwa Tanzania, palipo nchi ya Zambia. Jioni moja ya kibaridi cha haja, kulikuwa na binadamu mmoja mwenye mguu wake wa kushoto katikati mwa uwanja aliyevalia jezi namba 8 dimbani pale Levy Mwanawasa mjini Lusaka. Pembeni yangu alikuwepo mzee mmoja amevalia vyema kaunda suti. Wakati tunatazama mtanange wa Power Dynamo dhidi ya Zesco, alikuwa anatokwa na machozi. Nilitamani kumuuliza kipi kinamliza, nilitamani kujua kuna kipi kimeshika hisia zake, lakini ghafla akafungua simu yake, ila juu ya wallpaper ni picha ya Emmanuel Omayuka, Mzambia mmoja aliyeongoza jeshi la Chipolopolo kwenye ubingwa wa Afrika 2012 pale pwani ya Gaboni. Kisha akafuta tena machozi huku akitazama picha ya Zambia ni Pele Kalusha Bwalya. Ilimtosha sana kutoa kitambaa chake na kufuta tena machozi, asingejizuia kulia kabisa. Akanigeukia na kuniuliza, kijana wangu kutoka nchi ya Julius Kambarage Nyerere, kipi kimekuleta kwenye ardhi tukufu ya soka ya Zambia? Kabla sijajibu swali lake, aliniuliza napenda kufanya nini katikati ya safari. Nilimjibu napenda kuchimba dawa katikati ya safari. Akatabasamu kidogo, kisha akaniambia endelea kuchimba dawa, ila katikati ya uwanja yupo RALLY BWALYA, mtoto mmoja anayetuma mpira nao unatumika, anaouita nao unaitika. Endelea kuchimba dawa mjukuu wangu, kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Lakini mjukuu wa Nyerere, kwa nini nisilie kama RALLY BWALYA ananikumbusha Mayuka aliyetufanya tule ugali kwa picha ya samaki, aliyetufanya tusahau machungu ya 1994. Lakini kilichoniuma ni kuwa Mayuka alianza tu, lakini hakufika mwisho. Nimeumia sana. Kwa nini nisilie? Acha tu nilie. Ananikumbusha machungu sana kwenye soka. Kwa nini nisilie mjukuu wangu kama akili ya RALLY BWALYA ni kama ile ya Kalusha Bwalya, nyota wa zamani wa Chipolopolo aliyewatesa mabeki wa Ulaya, alifanya makipa wabusu miguu yake. Bahati mbaya sana Kalusha amezeeka sasa, amechoka sasa, na hatuwezi kuzipata burudani zake kama zile. Lakini mjukuu wangu kutoka ardhi ya mzee Nyerere, kwa nini nisilie kama mtoto mdogo sana RALLY BWALYA katuletea burudani za Andres Iniesta hapa Lusaka kwa bei rahisi. Wenzetu Ulaya wanalipa zaidi ya 100,000 kumuona Iniesta akipasha, wanalipa pauni 100 kumuona Kevin De Bruyne akivaa jezi ya City, ila sisi tunalipa 2000 tu kumshuhudia Bwalya akipokea mpira na kupiga pasi katikati ya mstari. Kwa nini nisilie mjukuu wangu? Maana stendi haki kwenye malipo ya kipaji kama hiki. Nikaamua kutupa macho yangu kwa Bwalya kumtazama vyema. Hana mwili wa kutisha, hana sura ya kutisha, ila eneo la kiungo kaligeuza kama msitu wa Amazoni. Hufiki miguuni mwake kirahisi, akili yake inawaza mara mia zaidi ya watu wote uwanjani. Niliendelea kustaajabu ubora ule kusini mwa jangwa la Sahara. Niliendelea kumtazama kijana mdogo aliyekuwa uwanjani kutimiza ibada ya soka na divai ya pasi takatifu. Watu tunakunywa lakini hatulewi. Lakini mzee yule akiendelea kulia sana, safari hii aliniambia kwa nini asilie kama Bwalya anaondoka kuelekea Dar es Salaam kujiunga na klabu ya Wana Lunyas Simba Sports Club. Aliamini burudani yao inaondoka kabla hawajafaidi vyema. Moyoni mwake kulikuwa na simanzi pamoja na fukuto kubwa sana, lakini hakukuwa na namna. Natamani siku moja nirudi Lusaka tena nikaongee na mzee yule tena, nimsimlie kuhusu miguu ya Bwalya uwanjani Benjamin Mkapa. Anachukua kulia, anaachia kushoto, anauita mpira nao unaitika, anautuma nao unatumika. Natamani kumwambia kuhusu miguu yake pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini najua nitamuumiza zaidi, ila ipo siku nitamwambia kuhusu RALLY BWALYA, the football maestro. Makala hii imeandaliwa na Falkhani Kiam Junior na kusomwa kwako na mimi Kefa Sika.
Karibu kwa Mr. Cadet, wauzaji wa Cadet kali. Pia jinsi zinapatikana hapa kwa shilingi 17,000 tu ya Kitanzania. Vile vile unaweza kupata mashati kwa shilingi 15,000 tu. T-shirt kali pia zipo kwa bei ya shilingi 13,000 tu. Boxer tatu zipo kwenye seti moja. Singlet tatu zinapatikana pia kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Huduma zetu zinapatikana siku 7 za wiki. Tunafungua duka kuanzia saa 3 asubuhi na tunalifunga saa 4 usiku. Pia tunafanya delivery kwa maeneo ya Dar es Salaam, lakini Mikoani pia tunatuma. Ukitaka kufika dukani kwetu, hakikisha unafika mawasiliano stendi kuu ya daladala. Ukishafika hapo, ukimuuliza mtu yoyote yule utaelekezwa na utafika kirahisi kabisa. Instagram tunapatikana kwa jina la Mr_Cadet.